Mbalimbali, na hapa ndo mahali huwa anaona Talanta Hela inaweza ikafanya vizuri sana. Alizungumza waziri, nafikiri ameahidi Harambee Stars milioni 2.5 kwa kila ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo senti zipo na waziri pia hapa atacheza kama yeye, si unaelewa?
2.5 hapa kwenye Tongel Midu.
Tuna imani atazungumza.
Naam, manake ameteseka sana ndugu yetu, amemtafuta sana na maauctioneers wanamsukuma, na huu ni mchezo ambao tayari ulikuwa ushapata umaarufu ulimwenguni.
Clarence, umeona, na wanahitaji udhamini bila shaka. Kwa hiyo bila shaka ujumbe utamfikia na Harambee Stars hivi tunavyozungumza wamekwisha kuwasili Gabon.
Naam. Ala.
Nilikuwa natizama picha, ni muda wa saa 4 tu.
Ndio. Naam.
Watacheza kesho, alafu wasafiri kwenda Cote d'Ivoire. Huko ndiko watakakochezea dhidi ya Ushelisheli. Kwa hiyo tuna advantage.
Aha.
Ushelisheli hawezi wakachezea nyumbani.
Manake viwanja viko hali duni.
Kwa hiyo ni kama wanacheza ugenini. Tutawapiga, hawajawahi kupigwa kama watakavyopigwa.
Vibaya. Vibaya. Alafu nimeona pia Engine Flat imekuja na mtindo mpya.
Hizi ni na umeona maandalizi, chartered flight, vijana wanaingia taratibu.
Ndio. Walai.
Hii ni serikali tofauti bwana, mambo mapya.
Walai. Ndio.
Rais wa shirikisho pia anaonekana mpya, amekuja kivingine vingine tangu yale marufuku ya mwaka mmoja ukiwa na caretaker.
Mpaka sauti imebadilika ile. Wallahi bwana.
Kwa hiyo tuna imani vijana watafanya vizuri.
Ndio.
Kauli zao mbalimbali tunazo, tutaziweka hewani wakati wa habari zetu za michezo.
Nilimsikia waziri, rais wa shirikisho akisema alipanda ndege kaelekea Cairo, Misri kule. Wakenya wakafikiri hakuna bid. Na alirudi na bid hapa. Kwa hiyo pia nguvu ya bid ni nzito, wacha watu wapande chartered.
Na hiyo ndio nguvu tunapeleka katika mashindano mbalimbali, sio viwanja vyetu.
Ndio.
Uliona upanuzi wa viwanja waliyazungumza wakati wa upanzi wa miti, na si hilo tu, itasaidia sana pia katika mambo mbalimbali.
Naam. Ndio.
Yaani leo kumekuwa na habari nzuri, ela tu kwa wanariadha.
Ndio.
Unakumbuka kile kifo cha Agnes Tirop, yule mshukiwa mkuu kwenye mabano wanamuita, alikuwa mmewe, alihusika katika hayo mauaji.
Naam. Ndio. Naam.
Kuna tuhuma na amekuwa kizuizini tangu mwaka 2011, bondi mara nne akinyimwa, sasa ameachiliwa kwa dhamana ya 400,000 ama 500,000 pesa taslim.
Naam.
Na si hilo tu, watu wanangali wanazungumza, je, haki itapatikana? Agnes Tirop tangu unakumbuka mengi amesema, alikuwa championi wa World Cross Country mwaka 2015.
Talanta bwana. Naam. Ndio.
Kwa hiyo ni habari ambazo kwamba pia zimetikisa malimwengu ya michezo katika Jamhuri ya Kenya.
Naam.
Man United pia tumepata habari atakuwa anaondoka afisa mkuu mtendaji na atachukua na kaimu sasa Patrick Stewart, maana anayeondoka huyu ni Richard Arnold, amekwepo tangu amechukua nafasi ya Woodward alipotoka, na anaweza nikasema kwamba labda inaashiria mabadiliko ya yule mzee wetu Jim Ratcliffe.
Ala. Naam. Ndio. Kwa muda miaka karibu 10 na ngapi na tatu. Naam.
Ana pauni bilioni kama 1.25.
Inos. Naam.
Wajua wale wa Amerika wale Glazer hawakutaka mtu akununua timu yote jumla jumla, wataka mtu auzie bas.
Umeuza asilimia 25. Naam.
Kwa hiyo ni habari ambazo pia tunazifuatilia kwa ukaribu sana tena sana. Na kingine nilichokuwa nacho ni hapo hapo kwa Harambee Stars, niliona kijana yule Shuma wa Homeboys alidondoshwa nje.
Naam. Naam.
Balecho alikuwa ameitwa yule kijana kwa mara ya kwanza wa Murang'a Seal, pia ametemwa nje na Geoffrey Onyango yule wa Gor Mahia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wengine wamesafiri, kina Omala nimeona wamepiga picha zao, vijana wako katika hali nzuri sana. Kwa hiyo kesho majaliwa usiku tutie dua, dua zenu zina nguvu.
Gabon.
Bili
Inshallah.
Naam,
Mia, dua zako zimefanya mengi sana katika hii jamhuri.
au sio?
Wallahi.
Wengi hawakutarajia tungempata rais Mchamola, lakini angalia dua zako Bili Mia.
Wallahi bwana.
Bwana we, yule anayesikiliza sasa, Bili ntilie dua
Rais anayesikiliza, si rais tu.
Naam,
nijue wale wanawake walikuwa wanazungumzia upanuzi wa kitu gani.
insha Allah.
Ukweli wa mambo ni kwamba Hassan amewapatia lift.
Aliwapatia lifti.
Alikuwa ashafika destination, lakini ikabidi awambie njooni twendeni, mnaelekea wapi?
Ehe,
Hivyo ni vinuksi kwenye gari.
ehe. Ulijuaje bro?
Ama jana.
Hilo limekuwa gumzo la spoti.